Kikundi cha sanaa ya muziki wa dance kinachomilikiwa na kamandi ya anga Air Force maarufu wazee wa anga anga kimetamba kufanya vizuri katika mashindano ya kwanza ya mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda, huku akieleza wao kama wazee wa juu kwa juu watahakikisha wanatoa ushindi ambao ni wa historia. Mwanahabari wetu George Marato anatujuza zaidi.
Wakizungumza wakati wa zoezi la kujiandaa na mashindano hayo yanayotarajiwa kuanza Agosti 19 mwaka huu, kiongozi wa kikundi hicho cha sanaa cha Wanaangaanga amesema wao hawalali mpaka siku ya fainali kwa lengo kuu la kutoa ubingwa wa mashindano hayo.
Majukumu ya jeshi la anga, kamandi ya anga ni kama yafuatayo: kulinda anga letu la Tanzania, kufanya doria na uchunguzi wa anga letu, kushirikiana na taasisi za kiraia za anga, kutoa msaada wa kimapigano kwa majeshi rafiki.
Matamasha haya tunawatuma yaendelee ili waendelee kujifunza kutumia kwetu sisi. Hatuendi kucheza, tunakwenda kupeleka shule ya muziki, heshima ya muziki, inapigwaje muziki, muziki inachezaje. Muziki hatumii nguvu, ni vitu vidogo vidogo, lakini vitu ni tamu kama nini. Tunakwenda kuwaonyesha vitu vingine vya ambavyo vya karne ya mbele, sio karne ya leo. Tumehama kule, tunawapeleka huku. Sebeni za kisasa, vitu vya kileo, hatuendi kubahatisha. Sisi tunachosema hata sasa hivi saa 8 za usiku watupigie tu, sisi tuko tayari tukapeleke jukwani, tunawatuma, tuko tayari hata saa 8 za usiku. Sisi hatuna usingizi. Tunachelewa, yani tunachelewa. Tukakiwashe pale, zipigwe sebeni za heshima, nyimbo tamu, fupi, watoto wapya. Yani hapa sisi kwanza si hakuna wazee, mimi ndo mzee hapa yani.
Mashindano tumejiandaa vizuri, mazoezi tunafanya na tuko vizuri. Kama mnavyofahamu hii ni Air Force, Air Jazz Band, Air Jazz Band, wazee wa juu kwa juu. Tuko vizuri. Tumefanya mazoezi ya kutosha kwa muda mrefu. Wanamuziki wako vizuri, wako safi, utawala mzuri, sehemu nzuri. Kwa hiyo tuna kila haki ya kushinda. Sio, yani sisi sio kama tunaenda kushindana, hapana. Sisi tunakwenda kuchukua kombe.
Katika hatua nyingine, huko JKT Mgulani tukashuhudia vikundi vya mziki wa dansi wazee wa sauti nyororo maarufu kama Kimbunga Stereo wakitumbuiza huku wakijielezea kuwa wamejiandaa kikamilifu katika mpambano huo.
Kimbunga Stereo ndani ya Mgulani, watoto wa Sambela. Tulikuwa tupo wa wazazi wetu, tulikuwa tupo wa wazazi wetu kwenye mipaka ya Uganda na nchi ya Sudani, kwenye mipaka ya Uganda na nchi ya Zaire.
Nasema tumejipanga. Hapa ndo kila kitu. Ukianza michezo kila kitu ushindi ni JKT. Na vikundi vyote hapa ndo vimeanzishwa JKT Kimbunga Stereo, kwa sababu mchezo unafanywa hadharani, ni mchezo wa wazi. Kwa kama ni mchezo wa wazi, tunawatahadharisha kabisa wenzetu ambao wako wanajiandaa. Sisi hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni tuko na kamanda kikosi mpaka saa 12 tunafanya mazoezi. Kila kitu sisi hapa tunapata.
Sisi kama Mgulani JKT tumejiandaa vyema na JKT ndio inayoongoza kushinda katika mashindano yote.
Nacho kikundi cha ngoma ya asili cha Mgulani JKT wakaonesha tambo na madaa katika kuimba na kusakata rumba, huku nao wakijinasibu kuwa katika mashindano hayo wao ni namba moja.
Ni kikundi namba 1, yani kikundi mama. Tunawaambia wajiandae. Yaani hao watafute namba 2, 3 na kuendelea. Namba 1 ipo hapa JKT Mgulani. Afande Sambila, mkuu wetu, tunakuambia usiwe na shaka. Yaani jiandae kupokea makombe. Hivi hapa ninapoongea hapa, wakisikia JKT Mgulani huko halali.
Kutoka hapa JKT Mgulani, mimi ni George Marato wa GMTV.